اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد. Tumepata nasaha hapa kutoka kwa watu, kutoka kwa ndugu zangu wa Jilu Salama, ikiwa na mimi pia ni katika representative wa Jilu Salama upande wa Nairobi. Wamezungumza kwa ufasaha na kwa uzuri na wakatueleza mengi tangu Ustadh Mukhtar mpaka wa mwisho Dr. Imran. Lakini kidogo mimi nataka niwatoe kosa. Sisi mimi naona tuna limit zile dreams zetu. Kila anayezungumza anazungumza mambo ya kufagia, mambo ya taka, mambo sijui ya kitu gani. Sasa mambo ya Kenya Water, Kenya Power, mambo ya councillor, mambo ya kwa MCA, mambo ya MP tumewachia kina nani? Ndio tatizo linakuja kutokea baadaye, tunachaguliwa ma MCA sio wetu. Hawajui shida zetu. Tatizo linakuja kutokea baadaye kwamba MP ametoka huko amekuja kutawala huko. Kwa sababu ya kitu gani? Maybe focus yetu tulifocus na kusafisha Old Town. Focus yetu sisi tulifocus, tuliambiwa tukishika takataka shilingi 50 50 kila nyumba tapata senti. Tukasahau kwamba kuna na position za juu, na zile position za juu ndio ambao kwamba zinapeleka mpaka huku chini, lakini wa chini hawezi kupeleka juu. Leo ukishika kifagio huwezi kumwambia MCA kitu chochote, lakini ukiwa MCA anaweza kuja aka control hawa wote wamepatiwa vibarua huku, anaweza kuwaambia msifagie hapa, msifanye hivi, msifanye hivi. Kwa hivyo mimi nawahusia ndugu zangu mabarobaro wenzangu wa Pwani na wa especially hapa Old Town, ni kwamba Dr. Imran alivyosema kwamba kusoma, watu wasome. Ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia, basi labda kwa sababu ya shida ama kwa sababu ya mambo yasiyoweza kuepukika hukupata kusoma vizuri, basi na hizi kazi zingine za chini pia tusiziwache. Lakini ikiwa chance iko ya kusoma, tusome, tupiganie hizo top positions katika serikali. Leo hii lilasafi shadid, siingilii katika siasa, lakini mara nyingi pwani ikituma wabunge, wabunge wako pale ni watu wazima, hakuna mabarobaro. Sijui kama wachana MCA pande ya MP, wengi wana watu wazima. Yeye hata sema yeye ni youth, lakini kisisi yeye sio youth. Youth ni hawa waliosimama nyuma yetu. Ama kwa pande za bara ukiangalia kuna vijana miaka 20 na 23, 24, 25 tayari iko bunge. As we speak sasa hivi seneta wa Nairobi Sakaja, seneta wa Nairobi miaka 28 tu. Hapa Nairobi, hapa Mombasa. Hizi ndio shida ambazo kwamba zinatukumba. Tufanyeni, yani vijana wasome. Walilahi alhamd, tuko na mfano mzuri hapa Dr. Imran. Wewe mwenyewe kusema ile dokta watu waweza kushangaa, dokta huyu kweli? Lakini dokta walilahi alhamd. Kwa nini tusipate na profesa fulani, tusipate na nini fulani, okay, sisemi kwamba tudharau hizi kazi za chini, la, lakini mindset zetu tusiziweke sisi ni kufagia na kitu fulani, la, tu set targets zetu very high so that hata tukifail angalau tutafail mahali below, si tufail mahali sasa ndio uko average, uko chini kabisa wewe. Nadhani haya ndio katika yale ambayo kwamba alikuwa anataka kuhusia kipande ya kidunia ama kipande ya Mwenyezi Mungu, pamoja na kwamba kuwa ni mabarobaro tunawahusia na nini, lakini nataka tufahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema fitnatun amanu birabbihim. Kwanza mpaka sisi tufungukiwe, kwanza ni kumweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele. Wale ashabul kafi walipomtanguliza Mwenyezi Mungu, ndio Mwenyezi Mungu alileta hidayah yake. Lakini ikiwa tutakaa tu tufikirie ni kusoma peke yake, la, kusoma pia lazima ichanganyike na masala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kuyazungumza, na ilikuwa imepangwa mimi ndio niwe wa mwisho, lakini Qur'ani inavyosema khitamuhu misk, nimependa miski hiyo hiyo itamalizwa na Said Muhammad Khattab hapa inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa afu minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimeambia niwashukuru waliokuja, na hapa waliokuja ni vijana ambao kwamba ni wanachama wa Generation of Peace Youth Organization, ama kwa Kiarabu Jilu Salama, ama kwa Kiswahili kizazi cha amani. Tuwashukuru wao wote waliokuja, na tumshukuru Ustadh Muhammad Abu Shuraim, na tuwashukuru wengine waliofuatana na sisi katika vijana waliojitolea kusafisha, na wote ni ndugu zetu na twajuana kwa mengi, si kwa sasa peke yake.
Tuko na Adil, ndugu yetu maarufu kwa usajili wake wa vitu vya manufaa. Tuko na Shuaib, tuko na Hamdun, tuko na Ibrahim, tuko na Abeid na ustadhi wetu, kiongozi wetu Ustadh Muhammad, na ni mwalimu wangu pia, nisoma kwake Mandri. Kwa hivyo tuwashukuru wote ambao kwamba tumefuatana nao tukiongozwa katika Jilu Salama Generation of Peace na naibu wa mwenyekiti wetu Ustadh Muhammad Mukhtar, na tukifuatana na Ustadh Salim Ali ambaye ndio mweka hazina, na Mr. Ali Abubakar Muhammad Al-Nadhiri Abu Aida ambaye kwamba ndio sekretari wetu, katibu, na Ustadh Hussein Al-Mudi ambaye kwamba yuko katika Generation of Peace ambayo iko Nairobi, Hussein Muhammad Al-Mudi, na namsahau. Tuko na Dr. Imran Mahmud Jahazmi ambaye pia katika members, na ambaye mwenye kuwashukuru ni mimi ndugu yenu Muhammad Khattab ambaye kwamba pia ni katika members wa Generation of Peace. Kwa hivyo shukrani kubwa sana kwa wote hao ambao kwamba tumefuatana nao, na zaidi zaidi Ustadh Muhammad Abu Shuraim. Tumuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu, ampe himma, ampe vifaa, ampe wasaidizi, ampe taufiki, anaone matunda ya juhudi zake kama hizi. Ni mtu ambaye kwamba himma yake ni kubwa kuliko uwezo wake. Kwa hivyo tumuomba Mwenyezi Mungu amjalie na matunda yake yawe makubwa bila yeye hata zaidi ya yeye alivyotarajia. Inshallah haya yote ambayo kwamba yafanya yeye yafanya kwa ajili ya jamii, na kama kauli mbiu ambayo kwamba tupenda kuisisitiza sisi kama Jilu Salama kijumla, na maustadhi wetu ndio walivyotufundisha, akiwemo yeye Ustadh Muhammad, kama yeye hivi anavyofanya, kwamba yeye yafanya hivi muhimu jamii inufaike, kwa sababu kuna daraja za kunufaisha kama Ustadh Mukhtar alivyotuambia. Mtu anaweza kufanya kitu wewe ukafanya wewe wanufaika, mwingine wadhurika. Mfano ukauza drugs, mfano ukafanya na mingine nini, muhimu ni mimi napata, mwingine akinufaika, akidhurika, akinufaika hainuhusu. Kisha kuna wewe ukafanya jamii yanufaika, lakini wewe hunufaiki wala hudhuriki. Kisha kuna na wengine daraja ya juu zaidi yafanya watu wanufaike hata kama yeye yadhurika, ndio ile wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim. Sasa sisi tuomba hii iwe ni kauli mbiu kwetu sisi vijana na kwa viongozi na kwa jamii kwamba muhimu jamii inufaike. Sawa mimi nitanufaika ama sitonufaika, sawa mimi nitanufaika ni bora. Na ukiweza daraja ya juu zaidi za maswahaba, mtu kumwachia mwenzake anywe maji yeye afe, iwe tutafikia kama hapo. Lakini lilasaf, kwa masikitiko, kwa sahihi, muhimu mimi nanufaika, muhimu tumbo langu la jaa, sijali ambalo kwamba litakuwa baada ya hapo. Jamii baada ya hapo itataabika, jamii baada ya hapo itataataa, itakufa. Muhimu mimi nishapata yangu, nimepata cheo, nimepata mali, nimepata sifa, sijali wengine watafanyika vipi. La, iwe kauli mbiu yetu hata sisi vijana ambao kwamba tumehusiwa katika kusafisha, muhimu twanufaisha, tuweza kujitolea kusafisha hata bila malipo, na tukipata malipo ni ziada na thawabu tushapata, malipo yako kwa Mwenyezi Mungu kawaida. Kwa hivyo kauli mbiu ambayo kwamba tutapenda kusisitiza kama Ustadh Muhammad alivyofanya, yeye yurekodi, yuaita watu, hapati lolote, lakini muhimu jamii itanufaika, itapata nasiha, kutapatikana miradi inshallah baada ya hapo, kutapatikana kazi baada ya hapo. Kwa hivyo na sisi sote kama Waislamu na wananchi kijumla, iwe tumeshika msimamo kama huu, muhimu jamii inufaike hata kama mimi sitonufaika. Kwa hivyo tuwashukuru nyote na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki katika haya tuliyofanya, na langu ni hilo la kuwashukuru, na tuomba dua inshallah kwake Ustadh Muhammad na yoyote katika walioko hapa, kama ana lolote, sio kwamba nyinyi kusikiliza peke yake. Kuna mtu aweza kutoa fikra ikawa ni kubwa sana, mtu aweza kutoa maoni, aweza kurekebisha. Ustadh Muhammad.
Akhi inshallah. Tupe dua.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، تب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم ربنا افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم افتح لنا بالخير واختم لنا بالخير. اللهم انت قلت وقولك الحق، ادعوني استجب لكم، فها نحن ها هنا لك دعوناك كما امرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا فإنك لا تخلف الميعاد. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أحسنتم وجزاكم الله خير.
Rekodi moja sote tumvaa maski, sije tukatafutwa tu. Na mwana mmoja asimama la gari.